Pia hapa Nakuru mali yote ya umma imeibiwa na Gavana Susan Kihika na bwana yake, wanajenga majumba Nairobi, watu ya Nakuru wanaumia. Huyu Gavana Susan Kihika ni one term, si one term?
Aha, huyo ni kiongozi wa DCP Bwana Rigathi Gachagua. Kumbuka siku mbili zilizopita amekuwa pale Kisii ambapo amekuwa akiwaingiza wakazi wa Kisii kwenye box yake ya kuunga mkono upande wa upinzani. Hakuwa peke yake, alikuwa na viongozi wa huko, bila shaka aliongozwa na pale Matiang'i, alikuwa na viongozi wengine. Tuliweza kumwona Kalonzo Musyoka, tuliweza kumwona George Natembeya na Gachagua. Kuanzia kitambo ama mwezi mmoja uliopita kulikuwa na rumors kwamba hataweza kwenda Nakuru maana amepangiwa asiende, lakini Rigathi Gachagua ni nani? Leo amekuwa pale na sio tu Nakuru peke yake, lakini pia Nakuru pamoja na vitongoji vyake. Nikisema vitongoji vyake nasema zile miji ambazo kando na Nakuru kuna zile miji kando kando mwa Nakuru ama ndani ndani ya Nakuru County ikiwemo Gilgil. Bwana Rigathi Gachagua ameweza kufika pale. Kulikuwa na makundi ya vijana ambayo ilijaribu kuharibu mkutano, lakini wakafurushwa na wafuasi wa Rigathi Gachagua. Na baadaye tumeona Rigathi Gachagua akapata kuzungumza na wananchi vizuri, huku akimkemea gavana wa Nakuru Susan Kihika kwa jambo ama kwa mambo yake labda ya kumpangia kwamba Rigathi asiweze kufika Nakuru na kuwahutubia wananchi wa sehemu hiyo.
Huyu gavana wa Nakuru Susan Kihika na bwana yako, hii Nakuru hapana private property yenu, na nyinyi hamuna title deed ya Nakuru. Hapana tisha Rigathi Gachagua ati hawezi kuja Nakuru. Nakuru si ya mama yako, Nakuru si yako, Nakuru ni ya Wakenya wote, watu ya Nakuru.
Lakini kama wiki mbili nyuma, wakati tu rumors za kumkanya ama kumpangia Rigathi Gachagua asifike katika kaunti ya Nakuru,
Kinara wa DCP anatembea hapa Nakuru next month. So mimi nilikuwa naomba hivi, wakati atakapotembea, wale wenye wanasema ambao wanasemaga ni wa Nakuru, wale wenye wanasema ni wenye Nakuru, tafadhali tunawaomba hivi, tunataka amani hii Nakuru.
Amani.
Tunataka hii amani. 207 wale ambao walikuweko 207 waliona Nakuru ilinyamaza, lakini wakati ililipuka Kenya mzima ikasimama.
Simama.
Kwa hivyo sisi hatutaki maneno, waache Riggy G akuje ahubiri mambo zake aende, kama vile hata hao wanakujaga wanae, wasikoroge Riggy G.
Thank you for choosing Kenado Media as your primary news platform. Kwa kuendelea kutazama video zetu, unatutia moyo kufanya utafiti na kukuandalia taarifa kutoka kote duniani. Cha kufanya wewe ni kusubscribe, kucomment, kulike na kushare kwa watu wengi zaidi. Kenado Media, home of trends.